Mambo vipi mwana michezo? Jina langu Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mahala Baka. Tuko na mchungaji wa Simba nakuja kutiririka maneno, kuja kuzungumza mengi sana. Ijue hawa miamba jezi yao wanaenda kuzindua kwa mnyama mwenzie Simba mwenyewe mkali wa Mbugani. Kwa hiyo ni mengi ya kuzungumza, usitoke. 24seven Media ndicho chombo ambacho kitakupa habari mbalimbali za kimichezo na watu wakali wakali. Mchungaji,
Niambie, niambie.
asubuhi iliyo njema sana.
Ah, bwana Bushiri, nishakuona hivi najua mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Mambo ni bulbul.
Sababu katika vijana wadogo sasa hivi ambao wanakuja kasi katika tasnia hii, Bushiri uko vizuri.
Shukrani sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. Mchungaji, kuna yanayosemekana, inawezekana wewe ukatuambia ni rasmi Simba Day kupigwa hapa Dar es Salaam. Pengine kwanza, kama ikiwa ni kweli, imependelewa kwa namna gani watu wa Dar es Salaam, lakini pia kuna ukaribu na hapa hapa nyumbani, faida ikoje na matumaini yapoje kwa upande wako?
Mimi wasiwasi wangu ni kwamba viwanja ni vidogo. Ndio shida tu hiyo. Kinachosumbua viongozi wa Simba mpaka sasa hivi, viwanja ni vidogo. Unajua shida kwamba tumeanzia kwenye 65,000, kwa sasa hivi ukishaenda kwenye 40 au 30 ni kama ile inaumiza watu mioyo. Sasa hakuna kiwanja kingine ambacho kinaweza kuchukua watu zaidi ya kile. Hiyo ndio inayoleta shida. Watu wakafikiria Arusha bado, watu wakafikiria Mwanza bado, wakafikiria Mbeya bado.
Na Zanzibar nampenda.
Na Zanzibar ukiangalia ndio hiyo ratio ni ndogo, sio watu wengi. Sisi tushakuwa watu tunaenda kwenye abavu ya watu kama 80,000. Sasa kurudi tena kwenye 20, 30, hiyo ndio inayoleta shida. Lakini tetesi zinasema kwamba tutakuwa Dar es Salaam hapa. Na kama Dar es Salaam hapa itakuwa ni uhuru. Kwa marekebisho wamefanya, labda watu wanaweza kaingia labda watu 45,000. Wanaweza kaingia ni wengi.
Lakini si mnabanwa mchungaji?
Tuna?
Mtabanwa maana kuna baadhi ya mashabiki watakosa kuangalia mchezo huu.
Yani pale itakachofanyika itabidi nje pao na screen kubwa ili maisha mengine yaendelee, lakini wote hatuwezi tukaingia ndani kwa sababu viwanja na sisi vitakuwa vidogo. Lakini ni kwamba kwa matukio ya mwaka jana mwaka juzi Simba hakuchukua kombe lolote. Mnisoma hapo? Simba hakuchukua kombe lolote. Alafu Simba Day ikawa inajaza vile. Safari hii Simba ina makombe mawili, sio mawili, makombe manne.
Na makombe mawili. Kombe la mashabiki, kombe la wanawake,
Kombe la mashabiki, kombe la wanawake lote liko mle, Muungano liko mle, CRDB liko mle.
Muungano, CRDB.
Kwa hiyo safari hii shangwe zitakuwa kubwa zaidi na watu watakuwa wengi kuliko wale mwaka jana mwaka juzi ambako tulikuwa tuna kombe na watu walikuwa wanajaa. Sio hilo tu. Kuna watu watakuja tukuona ile basi. Sio watawaweka wapi?
Kwa kuna baadhi ya watu wanakuja kwa ajili ya kuona basi.
Basi, yani kuna mtu mwingine anatoka Kagera, mwingine anatoka Shinyanga anataka aje aione ile Jayrutty, basi la Jayrutty. Basi. Mbaya zaidi sio hilo tu. Kuna watu wengine sasa kwa sababu siku ile ni sikukuu ya wanasimba. Kila mtu anataka muonyeshe mwenzake ana nguo mpya.
Kuhusu jezi sasa.
Pale watu wanaringa wewe. Oh, hujajua tu. Kuna mwingine mimi nimewahi kushuhudia pale. Kwenye kibegi ana jezi tatu. Akija njiani ana jezi nyingine, akiwa uwanjani ana jezi nyingine, half time anabadilisha. Jezi tatu.
Hiyo imekuwa la wana Simba.
Watu wana mbwembwe.
Hapo kabla hajachukua kombe.
Sasa niambie sasa hivi Simba wamechukua kombe, mabasi yapo, mbona mabasi yapo?
Makombe.
Wewe unategemea siku hiyo itakuweje? Haya. Inatokea Simba wanamchukua yule Peter Shalulile. Yule anapenda kukimbia kwenye kibendera yule, kachomekea jezi, jezi haijawahi kuchomekewa hata siku moja. Yanga watu walikuwa wanaturingia na yule Max Nzengeli. Shalulile sana anakuja naye jezi achomekeage.
Tuzungumze akija Shalulile, kitu gani ambacho ataongeza kwa mnyama na mtafaidika kiasi gani na kombe unaliona mnyamani msimu ujao NBC?
Simba atachukua ubingwa kabla hata mechi tano. Na Shalulile kama atakuja, Simba klabu bingwa anabeba. Mimi sina kuelezea jinsi itakavyokuwa. Kuna winga anatoka South Africa ambaye atasainiana na Libasse.
Hiyo ni wanamuita Letso.
Bwana, si unanielewa mpaka hapo? Tunaanza kidogo, tunaenda kidogo kidogo hapo. Kwa hiyo tunafanya hivi, Eloso anaanza. Umeona? Huko unamweka Ura. Si umeona? Namba 9 pale unamweka Peter Shalulile. 10 unampeleka Mzanzibari, na unampeleka Chama.
Zanzibar.
Suma, tuishie tu hapo hapo. Umeona bana? Chini zaidi tunamweka Kagoma.
Mchungaji.
Ngoja tuishie tu hapo. Sitaki mambo mengi. Twende tu hivyo.
Mimi sitaki tuishie hapo sasa.
Tuishie, twende hivyo hivyo tu. Twende hivyo hivyo. Tutaelewana eh.
Simba sijamuona Mzanzibari pale.
Tutaelewana, tutaelewana, tutaelewana tu. Alafu chini hapo anasimama Mnyeto pamoja na Rushan.
Ah, nichanganya kwanza. Wewe nipige pozi kwanza.
Mpaka operator anashangaa, huyu mchungaji leo amekula nini?
Ndio hivyo ninavyokueleza.
Mwamnyeto Mzanzibari. Hii kodi mbona kama nani kwa kizuizini?
Ndio hivyo, wote tembea nayo hivyo hivyo. Rushine na Mwamnyeto. Kwa hiyo na maana Ture hapo anaanzia benchi.
Mbona kwenye Mwamnyeto tayari na Simba.
Wewe leo tu hivi nilivyokueleza, haya mambo mengine acheni achie.
Au Mwamnyeto gani hapo?
Nyuma huku Kasali. Kipa makombe. Kwa sababu kuna makipa aina hizi. Kuna makipa wa show na makipa wa makombe.
Tupe nani kipa wa show kwenye ligi yetu na yupi kipa?
Kina Kamara. Kipa wa mashow.
Musa Kamara.
Kipa wa show.
Yule kipa wa show.
Mpendwa. Kwa sababu mtu anapenda show ni mtu apendwa. Kasali mtu wa kazi, katuletea makombe. Ndio unaona pale ukiandika haya Pipi Kamara kaleta nini, mwisho wanaweka nil.
Ukiandika Kasali.
Wewe Kasali unaorodheshwa makombe. Yeah. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa fact ya mpira kwamba huyu Kasali alistahili kuwa kipa wa Simba. Na ndio maana mwalimu wa Simba akasema abaki.
Na zile tetesi ambazo zinasema Kasali anaachiwa za uongo.
Si watu wa nje unawajua, mtu kashiba makande huko. Anasema tu yule hatufai, muulize sababu nini, anasema tu yule hatufai, tupe fact, yule katufai, sio na nini. Sasa huyu Mwamnyeto atatusaidia kwenye kila bingwa barani Afrika.
Sasa Mwamnyeto huyu siko Yanga.
Urefu alionao, umeona bana, wete alionayo wakiwa na Rushine.
Watawezana.
Kumbuka sasa hiyo ni kona inapigwa hapo. Aenda kupiga Libasse. Kaka.
Kwa anaweza kafunga Rushine.
Hapo kuna Rushine. Umeona bana? Hapo kuna Mwamnyeto. Alafu hapo tunapita
Shalulile. Sasa Mwamnyeto yuko Young Africans, unachoshangaza kitu hiko.
Mahesabu yangu tunapigia.
Unajua iko kitu mimi kinaniumiza sana.
Mahesabu yangu tunapiga mahesabu yangu tu, mahesabu yangu mimi tu. Mwamnyeto mrefu. Huyu Peter Shalulile mrefu. Wote matolu juu yote wameenda hewani. Si umeona? Na nani naye kapanda hapo, kona inapigwa hiyo. Nisikize kwa makini. Amekuja hapo.
Rushine yupo pale pale. Mwamnyeto amepanda.
Yeah.
Basi hata Kasali naye amepanda.
Hao ndio kona sasa inapigwa hapo. Ikimkosa Shalulile, ikamkosa Mwamnyeto, ikamkosa hiyo haijawahi kutokea. Hiyo waya huo.
Tarehe 12.
Nakueleza mambo ya tarehe 12 ya mwanangu.
Tarehe 12.
Haya.
Chungaje. Kumbe iko tarehe 12.
Wewe unadili hadithi gani?
Mimi najua Simba leo.
Ile tarehe 12 kaka.
Kwa mpiga hesabu hivi ni Young Africans.
Shauri zake mimi sijui. Mimi sijui. Bwana unanielewa mpaka hapo?
Uelewa.
Kama mechi iliyopita ndani ya dakika 10 Yanga kala chuma mbili. Shauri ile sasa hivi ndani na Mzanzibari yupo. Magoli ya mbali. Kwa hiyo kitakachotokea sasa hapo. Kitakachotokea hapo. Ndugu yangu nisikize kwa makini. Itakachotokea hapo. Mpaka half time mtu kala 4.
Mzanzibari gani? Simba mna Mzanzibari pale.
Kwa sababu Mzanzibari yeye anasema huyu Sidiara na test mtatu. Kwenye tatu moja imo.
Mzanzibari Nani?
yule naye anaondoka na goli lake.
Faisal Mzanzibari au nani?
Mimi sijui, mimi sio Mzanzibari. Alafu hapo ujue Solomon Mwalimu hajaingia. Hiyo ni kwa kipindi cha kwanza ujue hiyo.
Huyo Mzanzibari ambaye mnamzungumza nyinyi mchungaji, wamesema hawezi kumwachia kwa sababu hamtoweza kumlipa.
Mimi unachosema hivi, mimi nimezungumza Mzanzibari bwana. Mimi wewe niache hivi na Mzanzibari wangu. Hapo ni kipindi cha kwanza ujue. Simba anaongoza goli za kutosha hapo Yanga Afrika hiyo. Kipindi cha pili sasa ndo anaingia mwenye mpira wake sasa, mwenye timu yake. Mwalimu. Haondokagi bure huyo. Hasa bahati nzuri sikio na mtangazaji za Mpenja.
Kwisha habari yao. Kwisha habari yao.
Naota au sioti?
Macho yako anaona kama
mimi. Chama baba. Mzanzibari baba. Mzanzibari baba.
Mzanzibari ana jina.
Mzanzibari baba. Mzanzibari.
Mzanzibari ana jina.
Peter Shalulile anakimbia kwenye kibendera kushangilia, kachomekea jezi mwanzo mwisho.
Ila watu Simba kwenye mambo ya usajili mnaumiza vichwa sana mashabiki wa timu pinzani.
Mungu atusaidie.
Tutategemea haya kweli au baadaye ndo mnageuka nyie ndo kulia tena?
Nasema hivi, Mungu atusaidie. Waliyemtaka kaenda Libya Tripoli. Waliyemtaka. Usitabu majina ya watu. Waliyemtaka kaenda Libya Tripoli.
Kwa hiyo Girimugisha ameenda Tripoli.
Wewe, acha. Waliyemtaka kaenda Libya Tripoli. Ndio yule wakataka tulingishie. Bahati mbaya wao wamefika si bilioni 2, watu wamefika si bilioni 13.
Wao wamefika milioni 2.
Hao wenzetu wa Dar es Salaam wamefika bilioni 2. Wao wenzao wamefika bilioni 13.
Kwa hiyo wale bwana wataungana na kina nani ujue? Wataungana na kina Mayele huko.
Sio tena na kina Max Nzengeli.
Ah, kina Mayele wataungana na kina Mayele, huyo nani naye kwambia klabu bingwa shughuli ipo. Sasa hawa sisi tunawataka tufungue nao. Watoe shai.
Kabla ya hao kuna Kagame Cup. Simba Sports Club ni miongoni mwa ni timu ambayo inashiriki pamoja na Singida. Na Singida ni bingwa mtetezi. Mmejiandaaje kwenda kumzima Singida? Na Singida anakuambia tutashikilia pale pale mchungaji.
Hivi unajua kwa nini Simba wameenda kule?
Sijajua.
Paredi la pili.
Ila mchungaji ni mtu mwenye kodi kwa siku ya leo, lakini hutaki kuzimalizia.
Sio mimi kodi na kodi, ila wewe. Wewe unichukulie, lakini mimi kodi nazo. Simba wanachohitaji paredi la pili. Ah, kwani wana shida ya ubingwa bwana? Ubingwa tumechukua juu Simba katika timu ambayo imechukua miaka mingi, imechukua ile kombe mara nyingi ni Simba unajua, la Afrika Mashariki. Umeona? Simba wanachotaka paredi la pili. Yaani sisi tunaanza ligi tuna paredi hizi.
Mbili.
Eh.
Hamtaki masahara.
Na kama kawaida wanashukia terminal.
Terminal ni ipi?
Ah, tena wanashukia terminal, mabasi mawili yale yale yameongozana, njia ni ile ile.
Jangwani.
Ni kama tembo unavyoona anavyopitaga. Njia ambayo amepita mwaka juzi ni ile ile, anapita ile ile.
Na watu ambao walifanya maafa ni wale wale.
Wale wale lazima wapitie pale pale walipopitia.
Na haja zina mbaya vile.
Safari hizi sijajua wanakuja na kodi gani, kwa sababu Yanga wanataka wafanye comeback. Je, wataifanyeje wakati hawana tukio lolote? Ah, wewe mnanielewa sasa. Wewe unaona Simba anaangalia kwamba anaenda kafanya. Mimi kajiuliza Simba anaangalia nini? Kumbe wanataka paredi lingine.
Na mkichukua ngao jamii paredi nyingine
Eh? Hiyo ni paredi ya tatu sasa. Hiyo tarehe 12, paredi ya tatu.
ya tatu
Ile hii ya kutoka the terminal itakuwa tamu kwa sababu tunashuka na ndege tunasubiria. Unajua paredi la kushuka na ndege hata kama umetoka Mwanza, si mnashukia pale wote.
inakuwa tamu.
Kwa pale watu terminal wote na nyinyi kamera zenu mmetega pale.
Watu wanaogopa vibaya mno.
Sasa ndio unaona Shalulile anashuka, Mzanzibari anashuka, Mwamnyeto anashuka, hiyo Simba mpya hiyo unaambia.
Na ukiona umeshuka tena unajua kuna mashabiki hapa walikula jana, hawana pa kwenda kucheua.
Sasa ndio siku hiyo sasa watu wanaambizana tena kule kule kwa kipindi kile watu hao hao. Bwana kule kule kipindi kile. Da! Safari hawakubali, mimi nakwambia watatupa. Safari pale watafunga.
Tukae nikushukuru sana.
Bwana asante sana. Ila mimi furaha nilionayo ni kubwa zaidi.
Mimi na furaha sana mchungaji.
Mimi na furaha kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Hawa watu niliokutajia hao.
Hatari sana.
Huyo Mzanzibari, na Shalulile na huyo mwingine basi.
Shukrani sana.
Asante Mungu.
Huyo ni mchungaji mengi sana. Kuna kodi ambazo amezitoa amegoma kuziachia. Mzanzibari kumuona Mnyamani msimu ujao, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto kumuona Unyamani msimu ujao. Peter Shalulile mzee wa kuchomekea ataenda kuchomekea kwenye kona msimu ujao. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma kamera Mawala Bakari.